Esanga tona emani amunjale beni.
Maji nani na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Ibo
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyo.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Kwa moyo mkunjufu na mwenye furaha, mtazamaji mpenzi, na kukaribisha kufuata habari zetu za leo. Tumekusogezea habari za usalama toka Kuruchuru pamoja na Ituri ambako wanajeshi wa saba wa kikosi cha FARDC wakiwemo maafisa wane wa kanali wawili na wakuu wawili ni miongoni ya washtakiwa 17 ambao wamefikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Ituri tangu Jumatatu Julai 26. Sita kati yao wanashtakiwa kwa kesi cha kusafirisha silaha na kushirikiana na vikosi vya waasi. Maafisa hao wa jeshi wanadaiwa kuuza silaha 12 aina ya AK-47 na silaha 9 aina ya PKM kwa wanamgambo wa chini ya Tuna na ADF huko Irumu, Ituri. Kutokana na mkwala huyo, gavana wa jimbo la Ituri Luteni Jenerali Johnny Luboya amekemea vitendo hivyo huku akialika viongozi wote wa mahali kuacha tabia ya kugawa silaha kwa vijana, akidai sio njia pekee ya kuwapa ajira. Kama mnawapenda vijana wa Ituri, wapeni ajira kuliko kuwagawia silaha. Amezungumza hayo mbele ya maafisa wengi wa kijeshi meya wa mji wa Ituri General Johnny Luboya Nkashama.
D'aller parler avec la jeunesse, d'arrêter. L'Ituri vaut mieux. La jeunesse de l'Ituri vaut mieux. À Lala, là-bas, on a vu des mamans en train de pleurer. Parce que ceux qui sont allés agresser ont pris la clé des gens, ils ont laissé les femmes et les enfants seuls qu'on est venu tuer. Je suis passé à Kopo. Ces gens-là avaient donné des assurances. Non, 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 nous aussi nous n'arrêtons pas, nous allons arrêter, nous ne ferons plus la violence et tout. Mais non. Vengeance, quelle vengeance? Vous avez déjà vu des gens qui vont se venger? Vous avez mangé la vengeance un jour ici. C'est toujours les mêmes histoires. Oh, vengeance, vengeance. Oh, non, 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 il faut aller attaquer, il faut détruire ce que les autres sont en train de faire. Jusqu'où? Jusqu'où? Je voudrais que vous ameniez, mon équipe et moi, nous venons du comité provincial de sécurité. Nous voulons vraiment que vous ameniez ce message partout. La jeunesse iturienne ne mérite pas ça. Vous avez vu ce que nous avons fait à Mongbwalu. Voyez comment est-ce que cette population s'est réjouie. Ça, vous ne pouvez pas aimer. Vous avez vu cette jeunesse-là. Elle a fait des demandes. Elle n'a pas demandé de l'argent. Non. Cette jeunesse a demandé quoi? Le travail. Le travail, c'est ce que les Ituriens veulent. Si vous aimez l'Ituri, donnez le travail. Ne donnez pas les armes. Ne donnez pas les armes. Parce que vos enfants sont là, et eux, vous ne leur donnez pas, vous ne donnez pas à vos enfants des armes. Mais vous voulez donner les armes aux enfants d'autrui. Pendant que les vôtres sont là, s'ils ne sont pas ici, ils sont à l'étranger en train d'étudier ou je ne sais pas de faire quoi. Nous sommes à la fin. Et je vous ai dit encore, mon équipe et moi, dans 2 ou 3 mois, ça sera fini. Amusez-vous, ceux qui veulent encore s'amuser, qu'ils s'amusent seulement les 2 mois, 3 mois ici. Mais après, vous allez vous rappeler. Merci beaucoup d'être.
Tukisalia tu huko Irumu ni kwamba mtu mmoja afariki na pikipiki chomwa moto. Hiyo ni takwimu ya muda ya mashambulio iliyoendeshwa na waasi M23 huko Irumu baada ya utulivu ulioonekana hivi majuzi katika uchifu wa Walese Mvugutu. ADF walivamia tena kijiji cha Mambelenga, kijiji kilichopo takribani kilomita 15 kusini mwa Komanda, barabara ya taifa namba 4 katika uchifu wa Walese Mvukutu wilayani Irumu mkoani Ituri. Ilikuwa ni Jumatano hii ya Julai 26 mwaka 2023 mwendo wa masaa 11 za jioni ndipo Mambelenga ilishambuliwa na ADF, huku ripoti ya muda ni ya raia mmoja kuuawa alikadiriwa kuwa na miaka takriban 50, pikipiki mbili kuchomwa moto na zingine mbili kuharibiwa vikali na watu kadhaa kutoweka, ambao kwa mujibu wa vyanzo vyetu vyadai kwamba raia hao walitumika kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo iliyoporwa na waasi wa ADF. Shirika la CRDH mkoani Ituri linalotetea haki na ukingo wa binadamu kupitia mratibu wake Christophe Munyandea umesikitika kuona raia wakiendelea kuuawa, huku akilahani uvamizi huo wa ADF katika kijiji hiki ambacho raia kadhaa walikuwa wakianza kurejea kutokana na hali kuonekana shwari.
Mauaji ambayo iliweza kujitokeza kwenye mji wa Mambelenga, na hiyo mauaji imeweza kutubebea ndugu yetu moja, baba moja ameweza kufariki na watu wengi wameweza kubebwa porini, na hata kunakuwa pikipiki ine ambazo ziliweza kuunguzwa. Na kwetu tunasema ya kwamba hiyo yote ni kufatana ni kwani government ya Kongo haipendi kufuatilia mambo ya ADF, na zaidi sana kwa mula huu ya etat de siege ambapo ni wakati ya dharura ambayo government iliweza kukamata ili jeshi waweze kuongoza jimbo letu la Ituri, lakini hakuna maoperation fulani ambazo zimeweza kufanyika ili waweze kufyeka huyo adui. Na zaidi sana kwa kushangaza ni wakati tunaposema kama adui ADF akiweza kupiga Beni, hata kama anaingia kwenye wilaya ya Mambasa, yote yanatokana na usultani ya Walese Vonkutu, kwa sababu ni huko ambapo huyo adui ADF ameweza kujenga kambi zake kabambi kabambi, lakini hakuna kitu fulani ambacho kimeweza kufanyika ili waweze kuona namna gani ya kuweza kumpiga huyo adui ADF. Na hata wakati tuliweza kusikia ma operation Usujaa ya kwamba zitaweza kuanja UPDF RDC, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya wilaya ya Irumu na zaidi sana kwa usultani ya Walese Vonkutu. Na utaweza kujua kwamba hiyo ma operation Usujaa inasemeka kwenye maredio, hata kwenye viratasi na kwenye maofisa zao, lakini kwa kusema kwa kweli hizo maoperation ziko nafanyika ndani ya wilaya ya Irumu, zaidi sana kwenye nafasi ambapo huyo ADF ameweza kukaa, ni uongo mtupu. Hakuna hata operation fulani ambazo zimeweza kuanzishwa ili waweze kuona namna gani ya kufuatilia huyo adui ADF. Kama kuliweza kuwa kaukimya kidogo ambapo kalikuwa ni adui mwenyewe anaacha kuwaua watu, lakini hakuna maoperation fulani ambazo zinafanyika ili waweze kumfyeka huyo adui. Na kama hiyo yote haitafanyika, ni kusema hatuwezi kusema kama amani inaweza kurejea ndani ya mtaa wa Irumu, na zaidi sana mahali pote ambapo huyo adui ADF anaendelea akiwa akitatiza waraia. Na mshangao ni kwenda kuta kwamba adui anaua watu, anarudi porini, anabeba watu, lakini hakuna hata kusema wanaweza kumfuatilia ili hata waweze kuona namna gani ya kuweza kukomboa wale wa ndugu zetu wa raia ambao waliweza kubebewa. Kwa tarehe ya 26 adui anaingia kwenye mji wa Mambelenga, anaua baba moja na wengine wameweza kubebwa porini. Mpaka sasa hatujui kama hali zao zikoje huko ndani ya pori.
Pia mratibu huyo amesema kwamba ikiwa ADF wanaweza kuendelea kushambulia vijiji vyetu na kujifunza kutoka kwa raia, jukumu liko kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo haitaki kuanzisha operesheni za kuwasaka hawa ADF wanaofanya kazi katika eneo hili la Irumu na ambao wanaendelea kutokomeza raia. Hiyo ni kauli yake Christophe Munyanderu, mkatibu wa shirika la CRDH huko Ituri. Tukisalia tu maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri ni kwamba zaidi ya ng'ombe 5,000 imeporwa na M23 katika eneo la Masisi. Ng'ombe hao walionekana wakipitia sehemu ya Kalengera Tongo hii Jumatano ya tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2023. Kitu cha kuchekesha ni askari wa EAC ambao huwa wanashindikiza ng'ombe hawa ambao waliporwa na M23. Ng'ombe hawa kusafirishwa hadi Uganda kupitia Bunagana na kwenda Rwanda kupitia Kibumba.
Hii sio mara ya kwanza wakati ambapo wanyama waporwa na M23. Upande wa pili, unyanyasaji unaonekana kwenye mbuga ya wanyama ya Virunga ambako M23 wanaripotiwa kuwateka zaidi ya sokwe 1000. Ameyasema hayo Kandambusa, notable wa huko Rutshuru.
Wanajeshi wa EAC walionekana wakisindikiza ngombe zaidi ya 500 zilizoibiwa ndani ya teritwari ya Masisi, na hapa ilikuwa kwenye troso ya Kalengera Tongo. Na ngombe hizi ambazo zinaibwa mara nyingi zinaenda Uganda kupitia Bunagana na zingine zinaenda Rwanda kupitia Kibumba. Ni kusema sio mara ya kwanza ngombe zinaibwa za kuibwa na wa militaire na wa terroriste wa M23 zikisindikizwa na wa militaire wa EAC. Inaonekana sasa kuna deal wa militaire wa EAC nao walikuja tu ni kuiba. Hatujui kama zile ngombe wakati wanazifikisha Uganda wala Rwanda wanafanya partage namna gani, lakini ni kusema tuna deplore hii kaya wizi ya mabete ya kusema manyama kama vile ngombe ambazo ziko zinaibiwa na kusindikizwa na wamiliteri wa EAC. Pahali ya kusekurize population civile, EAC inaonekana ilikuya saidia enemi kuprogresse, ilikia saidia enemi kukata inji, ilikia saidia enemi kumfanyizia kazi fulani, kwa sababu hata mara nyingi maminisio ya M23 inakuwa transporte na magari ya EAC ambayo iko mzone ya Rutshuru. Ni kusema hata kama ni EAC tungetaka tuone wa militaire FARDC wakue mixe, wakue ndani ya wale wa militaire EAC, kwa sababu hiyo hata kama kwa leo tunakuwa kwenye East Africa Community, ni kusema jeshi ya EAC lazima na wakongomani wakuwe ndani, lakini hiyo kuacha wa Burundi, wa Kenya, wa Waganda wakuje wao peke kutawala hiyo maeneo, hiyo kitu hatuione sawa. Ni kusema tunaomba government yetu ya Kongo ifungue macho, ione gisi ya kumaliza hii vita. Ni kumaliza vita ni kusema ni kugombana, hapana kubakia tu ondile kuko cessez-le-feu moya hivi, hapana. Population yetu inateseka, masomo imefungwa, watu hawakujarole, dossier za Rutshuru candidature ya CENI haikuzirecevoir. Pour dire balkanisation iko nakuja ikionekana polepole, na sisi kama raia hatuko kwa hiyo maneno, tunataka gouvernement yetu imalize vita. Na mbalimbali na hii wizi ya manyama, ni kusema hata magorie zetu leo zimekimbia ugenini Rwanda, na hakuna hata mtu mwenye anafuatilia kuona jinsi ya kwenda jidentifie mu niveau ya huko. Ni kusema tunaomba kiongozi wa ICCN Emmanuel de Merode aone jinsi ya kuproteger manyama kama vile goria ambazo ziko kwenye shida kwenye parke ya Virunga Sabinyo, shene ya Virunga.
Kama ukumbusho, kiongozi huyo aliwaomba mashirika yote yanayohusika na ukingo wa mazingira kuwaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kwenda kuhifadhi wanyama wanaendelea kuhamishwa siku baada ya siku. Mtazamaji mpenzi, na wewe ambaye ni mfuatiliaji nguli sana wa channel ya JoFa Media, ni kwa namna hiyo ndipo tunafikia mwisho wa habari tuliyokuandalia leo. Kabla hujaondoka, na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kupitia ukurasa wako wa YouTube ukiandika The JoFa Media. Unaweza kuachia comment fupi na kufuatilia habari lukuki ambazo zinaendelea kumiminika kwenye chaneli yako. Aliyekuletea habari hii ni Banza Alain Taxis. Kuwa na siku njema.